Mzee, pole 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 kwa majanga yote mzee wangu.
Asante, yamenikuta haya.
Pole sana.
Ndiyo, asante.
Labda pengine ili watu waweze kukufahamu kwa majina, unatambulika kama nani?
Kama Simon Sixtus Makasini.
Aise, pole sana kwa tukio hili.
Asante sana.
Labda unaweza kuwa unafahamu pengine kwa chanzo cha moto huu kilivyoweza kutukia. Tunaona hali halisi ya moto ulivyoweza kutukia kuja kuteketeza nyumba yako. Sasa labda pengine unaweza ukatueleza kidogo.
Chanzo cha moto huu kimetokana na kijana ambaye ni jirani yangu anayeuza masofa, ambaye siku zote nimejaribu kumkataza kwamba asichome moto pale, ila ajitahidi kuhamisha zile takataka apeleka kachomee mbali. Unaona?
Aise, pole sana mzee wangu.
Ndiyo, kwa hiyo leo amechoma moto mchana nikiwepo hapa kwenye biashara yangu. Sasa sikutoka kwenda kuangalia, nilichokimbia haraka kwenda ndani, ndio nikaona moshi unaingia dirishani. Unaona? Ndio mwanzo wa kuona nyumba inaanza kuungua kutokea upande wa masofa ya huyo fundi.
Pole. Pengine mali na namna moto ulivyoweza kutukia, unaweza ukawa unadhani pengine ni kiasi gani cha mali kilichoweza kuteketea?
Hapana, itakuwa sio ukweli kwa sababu nyumba hii ina maduka ya wapangaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tathmini yake bado hatujaifanya, kuanzia upande wa nyumba ya kwangu pamoja na wafanyabiashara ambao ni wapangaji pamoja na tuseme na shughuli zote ambazo zimo katika ndani ya nyumba hii. Unaona?
Na nini sasa wito wako pengine kulingana na tukio hili?
Wito wangu kwa kweli, nimejaribu kuwaomba hawa tusichanganyikane na biashara za kama hivi, biashara hizo za masofa, biashara za vituo vya mafuta, biashara zote ambazo zina viashiria vya kushika moto. Unaona?
Asante sana mzee wangu.
Ndiyo.
Tayari kiberu.